Wengine wanauliwa, wanakuja hapa in caskets. If we don't address these issues as the government, lazima serikali ingilie katikati, ihakikishe Wakenya waache kuuawa kiholela. Either wako na makosa ama hawana. Kama mtu ako na makosa ni yastakiwe, na kama hana asiuliwe tu. Maana hizi ni kama njia zina mbinu ambazo zinatumika kuwaua Wakenya tu kiholela wakiwa nchi za Waarabu kule. Wakenya wanashikwa, wanauliwa tu bure. Maana mtu alienda kujitafutia kazi yake kule kwa Waarabu, maana huko ndo kazi at least inapatikana. Wanaenda huko wanafanyiwa unyama, hata wengine hawana makosa, lakini unakuta ya kwamba wanateswa, wanakandamizwa, wanafanyiwa unyama, wanarudishwa hapa wakiwa kwa caskets. Our government in Kenya should be responsible enough to make sure the Kenyans outside there who are working abroad, they must be protected. Kwa majina yangu ni Francis Macharia Kariuki, niko Nakuru. Nilikuwa nataka kuongea mambo ya Margaret Nduta, na ni msichana ambaye wa hapa kwetu Murang'a ambaye ameshikwa kule Vietnam na akashtakiwa na kukasemekana anataka kunyongwa na serikali ya Vietnam kwa sababu alipatikana na madawa kule airport ya Vietnam. So sisi tuna kama Wakenya, nataka kushukuru sana kwanza Wakenya kwa kujitokeza sana kumtetea ule msichana, maana ni mmoja wetu, ni Mkenya mwenzetu ambaye amepata shida, na hakuna mtu ambaye tunataka kusema ya kwamba tunaweza mtetea akipatikana na jambo ambalo halifai kisheria. Pia Kenya kupatikana na madawa ya kulevya, hiyo pia ni hatia. Lakini pia kama Wakenya tuko na majukumu sana sana, viongozi wetu hapa nchini Kenya ambao sana tunaweza sema ya kwamba wamefail kiasi kwamba wasichana wetu wanatumika kule nje, wanaenda kufanya kazi kule nje kwa sababu serikali ya Kenya haijatutengenezea kazi hapa nchini Kenya. Ukiona wasichana wetu wanaenda nje, wanatoka Kenya, wanaenda kuhustle nje, wanaenda kufanyia shughuli zao kule nje, hiyo ni kumaanisha ya kwamba in our own country, if we say for example, ule mwenye alishikwa pale alikuwa ni Mkenya wa hapa Murang'a, na kwa sababu hajapata nafasi ya kukaa Kenya na kufanyia kazi hapa, ndio maana anaenda kushikwa na mambo ambayo haifai kule. Manake is either hata kama ni kuwekelewa ama ni kitu ambayo ilikuwa framed ama alijipata kwa shida jinsi ambayo maybe hakutarajia ama alikuwa anafanya hiyo kazi. Kitu ya kwanza, serikali ya Kenya tuko na sheria zetu za kusafeguard Kenyans ambazo zinaweza kulinda Wakenya hata kama umepatikana kule nje. Tukuwe watu ambao wanaweza wajibika kama serikali ya Kenya. Mtu kama hujamtengenezea kazi hapa nchini Kenya, anaenda kujitafutia kazi nje, kama vile wanavyozidi kutuma Wakenya nje, na naona serikali inazidi kutuma watu wetu kule nje, waende wakafanye kazi huko. Ni sheria gani wanatumia kuhakikisha kwamba Wakenya wanaweza kukuwa safeguarded with our Kenyan laws hata wakiwa nje? Nazungumza hizi kwa sababu ule msichana ambaye ananyongwa ni mmoja yetu, na Wakenya tulijitokeza kwa wingi, tumemtetea, tumehakikisha ule msichana hajanyongwa mpaka saa hii. Tumesukuma serikali ya Kenya imeingilia katikati ihakikishe ya kwamba hiyo msichana hajanyongwa. Tutafanya juu chini kuhakikisha huyo msichana hajanyongwa, kwa sababu kuna wasichana wengi wameshikwa kwa hiyo hali, wameshikiwa nje, wamepatikana na makosa, na ile serikali ya Kenya hakuna kitu inaweza fanya kuwahusu. Wale wa Kenya wanakufia kule Gulf, wanakufia kwa Waarabu, hakuna kitu serikali ya Kenya inafanya kuwahusu. Mimi nazungumza hivi kwa sababu nimeona mahali Kenya tumefail na tumeoneshana picha mbaya zaidi ya kwamba Kenya hakuna kazi, wasichana wetu wanaenda kule nje kufanya kazi, na kwa kifika huko wanafanyiwa unyama, wanafanyiwa vitu ambazo hazifai. Tungekuwa na uwezo hata wale ambao wako Saudi Arabia, wale wako huko Qatar, wale wengine wanafanyiwa, wengine wanauliwa, wanakuja hapa in caskets. If we don't address these issues as the government, lazima serikali ingilie katikati ihakikishe Wakenya waache kuuawa kiholela. Either wako na makosa ama hawana. Kama mtu ako na makosa ni yastakiwe, na kama hana asiuliwe tu. Maana hizi ni kama njia zina mbinu ambazo zinatumika kuwaua Wakenya tu kiholela wakiwa nchi za Waarabu kule. Wakenya wanashikwa, wanauliwa tu bure. Maana mtu alienda kujitafutia kazi yake kule Waarabu, maana huko ndo kazi at least inapatikana. Wanaenda huko wanafanyiwa unyama, hata wengine hawana makosa, lakini unakuta ya kwamba wanateswa, wanakandamizwa, wanafanyiwa unyama, wanarudishwa hapa wakiwa kwa caskets. Our government in Kenya should be responsible enough to make sure the Kenyans outside there who are working abroad, they must be protected. Na tutaanza na Nduta. Kama ako na makosa ni sawa, hatukatai. Kila mtu anaweza jipata mahali pale. Lakini Wakenya wasikuwe tu ni watu wa kunyongwa kunyongwa huko nje. Nchi zingine zinashughulikia watu wao. Hakuna mtu Kenya, hakuna nchi inataka kusikia mtu wake amefanyiwa unyama, amefanyiwa makosa. Nchi kama US ikisikia Wakenya wao wameshikwa mateka ama wamefanyiwa nini, wao wanawahakikisha juu chini ya kwamba wanatetea watu yao. Sisi Wakenya tunyamaze, serikali inyamaze. Tutaelekea wapi kama wasichana wetu wataendelea kuuliwa, wataenda kufanyiwa unyama huko nje? Hakuna sheria inasema Mkenya auawe. Hakuna sheria inasema Mkenya auawe. Hata kama amepatikana wapi asiuliwe basi. Serikali ihakikishe ya kwamba inafuatilia kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawauliwi kiholela. Hata kama Vietnam wanaua, sisi tunajua hawa wa nchi za Waarabu wote wanaua watu. Ukipatikana na makosa kidogo hivi unauliwa. Hata wengine they are not justified, unauliwa tu. Wasichana wetu wanaletwa wakiwa in caskets, wanauliwa tu bure kiholela, bila kujali serikali ipo, haingilii katikati, hakuna mikakati inawekwa kuhakikisha wasichana hawauliwi. Now you want to tell us ati tuta believe ya kwamba huyu msichana kabisa kabisa alikuwa proven guilty? Huyu msichana ni wa hapa Murang'a. Huyu msichana, if we talk about her, go to her background, tuliona wao ni watu ambao hata hawana kitu, ni watu ambao wanakaa umaskini, watu ambao wanakaa ni kama wanataka kusaidiwa. Kama ule msichana alikuwa na deal na madawa ya kulevya, kwa nini hajajenga kwao? Kwa nini hajasaidia familia yao? Na hii familia yao inalia, inahangaika. Ha? Hawana vile wanaweza jisaidia. Maana ule msichana ni kama kwamba hakuwa na uwezo wa kuwajengea na alikuwa anauza mihadarati. Na kazi ya mihadarati tunajua wale wanadili nazo. Drug lords Kenya, wale wanadili na madawa za kulevya. Hawa ni watu mabilionaires wanajulikana, ni watu majina kubwa, watu ambao wana uwezo na mali na fedha nyingi zaidi. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ule msichana background yake inaonyesha ya kwamba hakuwa anahusika na madawa ya kulevya. Kitu ya kwanza, kama angekuwa na pesa angekuwa amesaidia familia yake. Kitu ya pili, angekuwa na pesa hangekuwa huko Vietnam akifanya nini? Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba wasichana wetu wakifika kule, unaweza jipata kwa shida kwa sababu pia wewe mwenyewe uko na shida. Unaweza jipata kwa shida kwa sababu uko na shida wewe mwenyewe. Manake mtu ukienda pale, na tumeona scenarios ambapo hawa wasichana wanaenda huko wanaanza kutumika vibaya. Mtu anakuambia niko na kazi nitakupatia pesa mingi. Wewe umebeba nisha, umepewa kazi, umeambiwa nibebee hizi unipelekee huko. Alafu unajipata kwa shida, wale wanakuachilia. Lazima kama Wakenya tutetee Wakenya wenzetu, maana hao ni Wakenya wenzetu wameenda kutafuta riziki kule nje. Tuhakikisha kwamba hawauliwi kiholela tu, ati ukipatikana na makosa tu unakuwa executed. That is not how we safeguard our Kenyans who live in abroad, who are working there. Kwa nini tusiwatetee? Kwa nini tusikuwe na mikakati kama serikali? Kama mliingilia hii katikati, kuna wasichana wengi wameshikwa, wako nje. They are many, very many, wako huko nje. Hadi kwa sababu tu alipatikana na makosa kidogo amewekwa ndani. Wengine wanaenda huko wanafanyishwa kazi mbaya, wanatumika vibaya, na serikali imenyamaza tu, imetulia. I thank Kenyans because they have waken up and they have seen where the government is failing us terribly. Let us talk the truth. Because if the investigations are done in Vietnam, ati akapatikana ako na makosa, they should have considered coming back home truly to see maisha ambayo Wakenya wanaishi. Ungekuwa ni mtu ambaye tunajua anadili na madawa za kulevya Kenya hii, ndiye ameshikwa huko nje. Kama vile tulisikia akina Joho walitajwa kule US. Hiyo hatungeingilia katikati, maana tunajua these people are billionaires, they got money and we don't know if they are drug cartels and they are dealing with drugs. That's why they are being called in US, in United States government. Waende wakajibu mashtaka huko. Maana Hao ni watu ambao wako na pesa, watu wanadili na madawa, wanajulikana, ni watu wako very influential, they got money. Why is this girl from Murang'a ambaye ana background yake inaonekana ni very poor background, hajasaidia, hawezi saidia familia yake? Maana kile kitu tu ameenda kufanya huko ni kibarua kidogo, aende hapo akuje na pesa ambaye inaweza saidia familia yake, bado hajafika hiyo level. That lady is not a drug dealer. If we do enough investigation, and I want to call on the government of Kenya to make sure hizo talks wanaongea, wa make sure that girl is brought here, eh? Arrive. Wakuje na yeye hapa Kenya, aachiliwe akuje Kenya. Kama kuna sheria itafuatwa, tufanye investigation hapa Kenya mpaka mahali anatoka. Siku kama akaunti zake ziko zifuatwe, kama kuna pesa zimeshawaingia zijulikane hizi pesa ziliingia kwa sababu anadili na madawa ya kulevya. Lakini si kale kamshahara kadogo hata hakafiki Kenya, maana Kenya hauwezi fikisha hiyo mshahara ikiwa yote, eh? I have my sisters working out there, but pesa zenye zinafika kwa akaunti zao zinakuja zikiwa zimetaksiwa, zimetolewa mpaka unashindwa kwani tunaelekea wapi? And they went there ndio wapate kutafuta green pastures, alafu unajipata kwa shida, badala ya investigation ifanywe, because the Vietnamese government have no time to come and doing their investigations here in Kenya. They should be allowed. There must be an order from the government of Kenya that these are Kenyans, we don't execute our own here. Hiyo sheria tulitoa. So if you have our people who you think may be executed, come here in Kenya and do also another investigation to see their backgrounds, to see where they will be, they may be doing that business, but where do they channel that money? Hiyo pesa inafika Kenya. Yeah. The government of Kenya must consider few factors even before allowing Kenya to be executed out there. Na si kunyamaza tu, kwa sababu Wakenya wenyewe wameingilia katikati. Why are Kenyans? Eh? Why Kenyans and not the government? The government must do something about it, because we shall not allow our own to be killed out there. Hawa watu wako huko Asia, how they don't care about Africans, they don't care about Kenyans. Wanawafanyia tabia mbaya, wanawafanyisha kazi ngumu, wanawaua kiholela. Mtu unarushwa kwa fridge because you are just an African, you are Kenyan. Eh? Mtu unarushwa, unafanyiwa unyama, unakuwa raped, unafanyiwa mambo ambayo hayafai. Eh? Na serikali ya Kenya imetulia. We receive coffins. Tushikage macoffins zikiingia Kenya. Tuchukuage macoffins zikiingia Kenya. Eh? Tunyamaze tu namna hiyo. Wakenya ni watu ambao wameanza kuamuka saa hii, kwa sababu serikali ya Kenya lazima iwajibike kuhakikisha inatafutia vijana wetu kazi hapa nchini Kenya. Eh? Mwai Kibaki, former president, alikuwa amehakikisha vijana si kuenda nje tu, wanaweza fanyia kazi Kenya hapa. Eh? Kama tuliahidi Wakenya kazi na vijana tukasema tumewapromise Kenya iko mstari mbele na kibao mbele kuhakikisha Wakenya wanaenda nje. Saa hii sijui mnataka vijana wote waende nje wakafanye nini? Badala ya mufanye kazi muhakikishe vijana wamepata kazi Kenya. Wakenya wanaenda kudhulumiwa huko nje, wanaenda kunyongwa, wanaenda kufanyiwa mambo ambayo ni ya kinyama kule nje. Si tuhakikishe tuna mikakati hapa Kenya ya kuleta kazi, vijana wetu waache kuenda kuumizwa huko nje. Maana wanaenda nchi ambazo hakuna sheria ambazo wako nazo huko ni za kuua tu. Ukipatikana na makosa kidogo, just because you are not a national of that country, unauliwa tu. You are not a citizen there. Wewe ni kunyongwa direct. Lazima tukue na serikali iko na mikakati na mipango, si kutudanganya kila siku. Hapa mnadanganya vijana, mnadanganya vijana wamekaa idle. Kazi ambazo vijana walikuwa wanafanya online, I want to talk about that. Walikuwa wanafanya online, mkaanza kuziingilia na kuzifanya taxation. Kampuni ambazo zilikuwa zinafanya biashara Kenya ya online wakafunga kampuni zao. Sasa hivi vijana wanakaa tu. Wanakaa tu. Kijana akifikiria kufanya kazi Kenya, kama ni kazi ya kufanya kazi ya nyumba Kenya hii, analipwa 5,000. 5,000 utafanyia nini? Hata afadhali aende kwa Waarabu, aende akanyongewe huko. Maana huko atapata pesa at least, pesa mzuri kidogo. Hapo ndio serikali ya Kenya imetufikisha. Mtuletee Nduta akiwa uhai. Because you become responsible of the same. If you are not allowing Kenyans to work here, mtengeneze nafasi za kazi.
Wakienda nje wakukuwe na sheria ya kuwalinda pia. Si wasichana wanaenda kuuliwa kule Oman, wengine wanauliwa Saudi Arabia, wengine wanauliwa wapi, wengine wanashikwa, sijui walikuwa wamefanya kazi, sijui wanashikwa wanaletwa hapa wakiwa coffins. Serikali ya Kenya lazima iwajibike kabisa vizuri, na muanze na Nduta na wale wengine wamefungwa, kwa sababu kuna wengine wamefungwa, muende hawa. You must become responsible as a government. Yes, we don't agree ati kama mtu alipatikana na madawa na mihadarati kule, afanyiwe investigation kule na hapa nyumbani. Lazima kukuwe na audit mzuri ya kuonyesha huyu kabisa kabisa ni drug cartel. Hawezi tuambia mtu ni drug cartel, kwao hajajenga, hana shamba, hana kitu yoyote inaonekana hapa Kenya. Kwani amenunua Vietnam? Hana plot Vietnam, hana nyumba Vietnam, hana nyumba Kenya, hana plot Kenya, alafu yeye anadili na dawa za kulevya. The Kenyan government must address this issue collectively. Na mkianza na Nduta, there are others also wamefungwa kule nje na ni wengi zaidi. We have more than 20 na ni wasichana wanajipata kwa hizi shida. Maana si ati ni hao wanadili na madawa za kulevya. Tunajua dawa za kulevya wale wanadili nazo ni wanaume zaidi. Hata hapa Kenya majina ambayo tunajua zaidi ni wanaume. Wanadili na madawa za kulevya. Kwa hivyo kama umepea mtu kazi ya kukubebea madawa za kulevya, alafu apatikane na hiyo madawa, msitulaumu. Sisi wa Kenya tutainuka, tutatetea mwenzetu. Maana yeye alikuwa ameenda kutafuta kazi, hakuwa ameenda kutafuta madawa. We must address issues collectively. The government become responsible enough. Kama nchi zingine za wazungu na wherever zinatetea watu wao, hata sisi tutatetea watu wetu. Lazima tusimame na one of our own. Kama ako kwa shida, lazima tusimame na yeye. Tuwezi tu simama hivi tuache mtu anyongwe tu bure. And they did their own investigation. Kwa sababu ulipatikana, the evidence shows that you had a bag carrying drugs, and they did not come home to be around to do investigation to see. Yes, umekuwa ukidili na madawa za kulevya. Ni ukweli kabisa, inaonekana wazi hapa nyumbani pia. Kuna matokeo ya hizo pesa ambazo unapata kutokana na hiyo biashara. Lazima kukue na hiyo. Lazima Kenyan government yarau iwape nafasi wakuje Kenya, they do their own investigation. Si kuachilia tu Mkenya anyongwe. So we want to talk to the President of the Republic of Kenya. Thank you very much because mliingilia katikati. Lakini going forward, make sure kuna nafasi ya kutetea Wakenya wakiwa nje. Wasiuliwe kiholela wakiwa huko nje. Wasiteswe tu wakiwa nje, wasikuwe slaves in other countries. Wakuwe safeguarded na sheria zetu za Kenya, kukuwe na maagano na muandikiane vile mnasemaga mko na agreements na serikali za nje kuhakikisha Wakenya ya kwamba wako protected wakiwa nchi zingine. Si Mkenya tu akipatikana ananyongwa, si Mkenya akipatikana anagongwa ndani. Mtu wetu anaishi ndani mateso, alafu akirudi hapa hakuna kitu amerudi nayo. We want to call upon the government and the ministries involved to come in and ensure hapa Kenya kuna majina kubwa ziko na wanadili na madawa za kulevya. They are walking scot free. They are walking scot free. Hakuna mtu anawaguza. Wale walijaribu wakina Saitoti, they are no more, they died. Because ukiguza hawa ni kama umeguza live wire. Wale watu ambao wanadili na madawa za kulevya wako Kenya. They are not in Vietnam. They are not ladies in Vietnam. They are not our own who has gone to seek jobs out there. They are here in Kenya. Waanze na hao. Why are they walking scot free? Madawa za kulevya zinauzwa Kenya, zinatembezwa Kenya na magari kubwa kubwa na security ya serikali. Gari inapita hivi unaweza fikiria ni ambulance na kumbe imebeba madawa za kulevya. Inapeleka. Wakenya wakaumie nje ati anadili na madawa za kulevya, and there is nothing like that. Hapa Kenya ndio tunauza hizi madawa. Hatuwezi jua kama huyu ni Mkenya alikuwa amempea kazi ama alikuwa amepewa kazi kwingineko. Maana huyu msichana hata ukimwangalia, that is not a drug dealer. That lady is not a drug dealer. Let's talk the truth. The drug dealers we have here, they are here in Kenya. They are surviving in Kenya, walking scot free. Na wanauza madawa, watoto wetu wanavuta hizo madawa hapa Kenya. So we must ensure, even before we go to execute Kenyans out there in Vietnam and elsewhere. Wakenya wakufiage na huko, kuna drug cartels wako Kenya. Deal with them collectively. Now I want to speak to the Minister of Interior, Kipchumba Murkomen. Nyinyi tu mumewekwa hapo kama watu ya flower girls wa president. Hakuna kitu mnaweza fanya. Hakuna kitu mnaweza fanyia watu wanadili na madawa za kulevya Kenya. There is nothing you can do about it. I know because one day Saitoti dealt with them. He died. Walikufa na mdogo wake pamoja. Yes, we know. We know. That lady mnasema alishikwa na madawa ya kulevya. Mtuambie ni wasichana wangapi Kenya wanadili na madawa za kulevya that now they can go out there wakauze madawa za kulevya Vietnam. Lazima mtutetee mtu wetu Mkenya, tutasimama na yeye. Wale wanauza madawa ni wanaume wako na pesa Kenya hii, mabillionaires, they are billionaires. And that must be known that hawa ukiguza wewe either utaenda nyumbani, utakula ndani ama utaenda mbinguni. Tunajua vizuri sana. We know about that. And we know the Minister of Security in Kenya knows that well. Wale wamekuwa hapo nyuma, akina Matiang'i, they know that well. Walicheza safe. Mulicheza safe maana mnawajua majina kubwa na wengine wako kwa serikali saa hii as we are talking. Mmoja aliitwa kule US aende akajibu mashtaka huko. Anadeal na madawa za kulevya na ni Mkenya. He was the governor, right now he's a minister here in Kenya. Lazima tutetee Mkenya wetu. Huyo ameshikwa, Margaret Nduta, arudishwe Kenya hii akiwa uhai. Because we cannot agree. Mtu ambaye ametoka kwa poor background saa hii hawezi jengea mama yake, hajajijengea mwenyewe, lakini anadili na madawa za kulevya na uzaa madawa za kulevya. Kenya must stand to protect their own. Na lazima kukuwe na sheria mzuri ya kulinda Wakenya wakitoka kuenda kufanya kazi kule nje. Si kuletwa hapa wakiwa kwa macoffins, si kunyongwa watuletewe hapa wakiwa kwa macoffins. Mtu ameenda kazi ya nyumba anarudi hapa akiwa coffin. That must not be allowed. The Kenyan government should wake up. Kama hamuna kazi Kenya ya kupatia vijana, wakitoka nje walindwe 100%. Arudi hapa akiwa na mali, hata kama hatarudi na kitu, akurudi akiwa uhai. Let us not allow Kenyans to go there being executed, being killed, innocent lady dying in Oman, dying in Saudi Arabia. Na mumenyamaza tu, mumekaa tu. Drug dealers wako Kenya, drug dealers. Huyo msichana kama hana kitu amefanya Kenya hii, basi alikuwa ameajiriwa na mtu. Huyo mtu ndiye angekuwa wa kwanza kukuwa executed, si msichana very innocent from Murang'a, alafu hana kitu, hajajengea mama yake, hanaonekani pesa kwa bank, hakuna kitu ako nayo. They must be allowed. Wakuja wafanye enough investigation here in Kenya before they continue with their own processing of executing Kenyans out there. Lazima wakue na wakue allowed. That one I must speak boldly because that is a Kenyan ameenda kujitafutia mali yake huko nje. Wakuwe protected. Thank you, Kenyans, for standing with your own. Thank you very much. Asante wa Kenya. Thank you very much.